Now, moving on, villa owners in Malindi, Kilifi County are counting losses running into millions of shillings after fire gutted down several properties. The fire spread very fast, bringing down at least 12 executive villas along the Casino Beach Line. This and more stories in the county news brief.
Witnesses said the fire started from the beachside and spread rapidly due to strong winds, burning down the makuti thatched rooms. Tourists and local residents made efforts to salvage whatever property they could as they criticized firefighters from Kilifi County for arriving at the scene without enough water to contain the blaze.
Hapa niko kazini na nilipofika asubuhi nikasikia huo moto unawaka huko chini na nikaenda kuangalia kidogo kidogo, kama masaa 2 hivi, nikaona watu wanatoroka mbio kidogo, moto ukawa umeshika kabisa huko chini, umewaka kabisa.
Manake sasa ni hasara, karibu kule chini kuna karibu nyumba sita, hapa tuseme nyumba sita zote zimechomeka, tena tuko na watu wa fire, eh? Si unaona ni hasara hii. Kama sisi sasa nyumba ikichomeka kama vile sasa ni kama huna kazi unaenda kukaa nyumbani.
In Kiambu County, it is a sigh of relief to residents of Kerwa, Kiroe and Doma villages in Kikuyu constituency after Kenya Wildlife Service officers nabbed one of the hyenas that have wreaked havoc on them.
Wamekuwa wakituhangaisha sana. For example, hata wanatembea hadi manyumbani, watoto hawana amani, tunafungia watoto kwa manyumba kwa sababu ya hao fisi. Pia watoto kwenda shule wanapata tabu sana kwa sababu lazima wasindikishwe, wale wanaenda mapema lazima wapelekwe kwa sababu tunahofia fisi au fisi.
Elsewhere in Eldoret, medical officers at the Life Care Hospital have protested over alleged workplace intimidation, poor staff welfare, and extra financial deductions.
Management remains fully committed to addressing and resolving any issues amicably, respectively, and in accordance with the company policy and applicable laws. To create an open and respectful platform for addressing any concerns raised by the team members and to work collaboratively towards the constructive solution, we request that a formal written communication be written in a formal way.
Elsewhere, residents living along the border of Nandi and Kisumu counties have welcomed the ongoing construction of the Nandi County Aggregation and Industrial Park in Kibigori, saying it will create jobs and improve security in the area.
Project kama hii kwanza kwa uwanja ambayo imejengwa kwa sasa hivi, imejengwa kwa boda imetuleta pamoja kama vijana kutoka Kisumu County na Nandi County, ambayo hapo awali tulikuwa tukiwa na mgogoro mingi ya kila saa, na haswa hii uwanja ambayo imejengwa hapa tulikuwa na mgogoro mingi sana, tulikuwa na vita, lakini tangu hii project iletwe hapa karibu imetuleta kwa pamoja na imetuletea amani kubwa kwa maana watu kutoka Nyanza, Kisumu hapo na Nandi County tunafanya kazi kwa pamoja.
On conservation, a Meru resident has chosen to celebrate his 30th birthday by planting 3,000 indigenous tree seedlings.
I thought of coming up with something maybe unique, something special for our environment, because there is already a directive of planting 15 billion trees.